Ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi 33. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, "Ni kivuli." Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Petro akamjibu akasema, "Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji." Akasema, "Njoo." Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza